Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Qiblatain Online, leo biidhnillah tutazungumzia mtazamo wa Uislamu juu si tu ya gonjwa la korona au magonjwa yanayofanana na gonjwa hili la korona, lakini pia tukipata fursa tutazungumzia sababu ambazo zinapelekea mpaka kupatikana kwa magonjwa kama haya, lakini pia vile vile tutazungumzia inapokuwa sasa limetokea gonjwa kama hili, Uislamu unatuelekeza tufanye nini. Nikianza na sababu au vitu ambavyo vinaweza kupelekea kupatikana magonjwa kama haya kwa mtazamo wa Kiislamu. Wapenzi watazamaji, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, na kauli yake ilikuwa kama ni utabiri kwamba itakapofikia mali za watu zikawa zinachukuliwa kwa nguvu, watu wakawa wanaporwa mali zao kwa nguvu. Hili la kwanza. Lakini la pili akaendelea kusema, na itakapofikia sasa zaka ikaonekana ni gharama, watu wakawa hawatoi zaka kwa sababu wanahisi kuwa wanapungukiwa, hali ya kuwa uhalisia namna zilivyokaa hesabu za zaka, kinachotolewa ni kiwango kiasi kidogo sana ukilinganisha na kile kinachobaki. Lakini kubwa na la msingi kabisa katika utoaji wa zaka ni kwamba ni watu ambao wamefikisha vigezo maalum vya mali zao ndio wanawajibika kutoa zaka. Na la tatu ni kwamba zaka yenyewe inatolewa kwa mwaka mara moja. Sasa watu watakapofikia hatua ya kuona kwamba zaka imekuwa ni taabu sana, mpaka watu wengi, sehemu kubwa watu wakawa hawatoi zaka, hili ni jambo la pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu mambo kadhaa. La kwanza, pale mali za watu zitakapoporwa, watu mali zao zitachukuliwa kwa nguvu bila haki yoyote. Lakini la pili, watu watakapoingia uzito katika kutoa zaka. Na la tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale inapokuwa sasa amana, mtu akaona kwamba ni haki yake, anapokabidhiwa amana, ima aitunze au ameaminiwa, yuko sehemu ambapo zinapita amana nyingi za watu katika mikono yake, yeye akaona ndio fursa ya kujinufaisha yeye binafsi, basi hili ni swala la tatu. Na swala la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inapofikia hatua ya mtu sasa anamheshimu zaidi rafiki yake kuliko kuwaheshimu wazazi wake, yaani marafiki wanapewa heshima na umuhimu na kipaumbele kuliko tunavyotoa umuhimu na heshima na kipaumbele kwa wazazi wetu. Hili ni la nne. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inapofikia hatua ya watu kupenda sana miziki, jambo la tano, watu wanapofikia kupenda sana miziki. Ndugu zangu katika imani, tutakuja kuelezea uhalisia wa haya mambo yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabia kwamba kwa mujibu wa hadithi, mwisho wa hadithi, kwamba ndio sababu ambayo inapelekea kupatikana kwa migonjwa milipuko kama hii. Tutakuja kuelezea uhalisia wake, haya mambo yako vipi au sisi tuko vipi na haya mambo. Ilikuwa ni jambo la tano. Lakini la sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itakapofikia hatua sasa watu wakamheshimu mtu, wakamuogopa mtu kutokana tu na mamlaka alionayo, hata kama anakosea wanashindwa kumwambia kwamba hapa bwana umekosea, kwa sababu tu ya mamlaka alionayo, shari yake ni kubwa, akiambiwa kweli hataki kusikiliza, basi anatoa maamuzi ambayo hata si sahihi. Amefikia, ametisha watu, watu wametishika kiasi kwamba hata kweli hawasemi. Sasa kwa mtu wa namna hii anakosea, wanamwacha. Ikifikia hatua hii, nalo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kupatikana kwa majanga kama haya ambayo tunayo sasa hivi. Lakini jambo jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na itakapofikia watu wa mwisho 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 wa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaanza kuwadharau na kuwashutumu na kuwatukana, kuwakejeli waliokuwa kabla yao, basi hivi vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kupelekea majanga kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyahesabia mambo kama haya akasema, yatakapotokea basi tusubiri. Alitumia neno ambalo tusubiri, arriha alhamra, upepo mwekundu. Aliposema upepo mwekundu, Ilikuwa haifahamiki kidogo, upepo mwekundu ni makusudi yake ni nini? Akatafsiri kwamba upepo mwekundu maana yake ni maradhi yenye kuambukiza kwa kasi, lakini pia vile vile maradhi ambayo kuambukiza kwake ni maradhi ya kuambukiza, lakini kuambukiza kwake pia vile vile ni kwa kasi iliyokuwa kubwa. Sasa ndugu zangu katika imani, hebu tuyapitie jambo moja baada ya jingine katika haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema kwa maana ya kutahadharisha kwamba yatakapotokea kwa wingi, tutakapoyafanya sana, basi tusubiri maradhi ya mlipuko. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo ambayo ameyajumuisha kwamba mkiona yamekithiri, basi subirini upepo mwekundu. Jambo la kwanza, mali za watu kuchukuliwa kwa nguvu, watu kuchukuliwa mali zao kwa nguvu. Haya tunayashuhudia katika jamii mbalimbali, jamii yetu tunayoishi, lakini jamii mbalimbali pia vile vile tunaona wanyonge mali zao zikichukuliwa bila ya haki yoyote ile, na wanapojaribu kupaza sauti zao kwa namna moja au nyingine, sauti zao zinakuwa zikizimwa. Hili tunalishuhudia katika maeneo mbalimbali. Lakini la pili pia vile vile tukitizama katika uhalisia wake, je, katika jamii yetu au jamii ya walimwengu sasa hivi, lile la kwamba watu wameingia uzito wa kutoa zaka. Ndugu zangu katika imani, leo hii ni watu wachache sana wanaotoa zaka zao, sawa sawa, ziwe zaka za mali, ziwe zaka za mazao, ziwe zaka za wanyama, ni wachache sana wanaotoa. Hao wachache wanaotoa pia vile vile yawezekana akawa wanatoa si katika ule utaratibu ambao unatakiwa. Ndugu zangu katika imani, zaka iliyokusudiwa na Uislamu ni zaka ambayo lengo lake ilikuwa ni kumaliza kabisa tatizo lililopo kati ya wanajamii, na ndio maana utakuta hata utaratibu wa Kiislamu ulivyotaja wakina nani wanastahili kupewa zaka, ulitaja watu kwa vipaumbele, mafakiri, maskini, lakini baada ya hapo ikataja watu wengine sita, makundi aina sita, ukiacha makundi ya aina mbili ya kwanza, mafakiri na maskini. Kwa maana itakapotolewa zaka vile inavyotakiwa, bila shaka yote kwamba hili kundi la kwanza na la pili kwa namna moja au nyingine, baada ya muda mfupi itakuwa makundi haya yametoweka. Na ndugu zangu katika imani, hili lina ushahidi, lilitokea huko nyuma kipindi ambapo zaka ilisimamiwa vizuri mpaka ikafikia kipindi sasa hakuna tena anayestahiki kupewa zaka, wakabakia watu wote wanawajibika kutoa zaka. Zaka nimesema wanaotoa watoaji ni wachache, lakini hao wachache wenyewe pia vile vile inawezekana wakawa hawatoi katika ile misingi inayotakiwa. Zaka fakiri au maskini, maana yake apewe fungu ambalo litamsaidia mwaka mzima. Kumpatia mtu fungu litakalomsaidia mwaka mzima, tayari huu ni mtaji mkubwa, mtaji ambao kama atautumia vizuri, yawezekana baada ya miaka miwili mitatu na yeye sasa akaingia katika kundi la watu ambao wanawajibika kutoa zaka, akawa ametoka katika lile kundi la watu wa kustahiki kupewa zaka. Sasa hii ndio zaka iliyokusudiwa na Uislamu, kama ingetolewa vile ilivyokuwa inatakiwa. Sasa kwa bahati mbaya sana watu wengi wameingia uzito kutoa zaka. Wafanyabiashara kwa maana zaka ya mali hawatoi, wakulima pia vile vile hawatoi zaka za mazao yao, lakini pia vile vile wafugaji hawatoi zaka za mifugo yao. Sasa huu ndio uhalisia ambao tupo nao katika jamii yetu ya leo hii, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni jambo la pili ambalo linaweza kupelekea tukapata matatizo kama haya ya magonjwa ya mlipuko. Lakini tukija kuangalia pia vile vile uhalisia wa swala la tatu, kwamba mtu anapoaminiwa kupewa amana za watu au amana za watu zikawa zinapitia kwake, yeye akaona ndio fursa ya kuboresha maisha yake, kujikwamua, kwamba na wengine wanasema Allah kaleta. Hili nalo tukitazama uhalisia wake sasa hivi katika jamii yetu ndio jambo ambalo limeenea maeneo mengi. Uaminifu umepotea kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii pia vile vile ni moja ambayo inapelekea kupata majanga kama haya. Lakini jingine pia vile vile watu kutowapa haki zao wazazi wao, kutowaheshimu wazazi wao, kutowajali wazazi wao, lakini wakawapendelea na kuwafadhilisha marafiki zao, watu waliokuwa katika kampani yao moja. Ndugu zangu katika imani, hili sisi sote ni mashahidi. Watu wengi tuko vizuri, mambo yetu yanakwenda vizuri katika maisha ya mijini, lakini wazazi wetu kule vijijini wanaishi maisha ambayo yani huwezi kuamini kwamba huyu ndio ni mzazi wa fulani, ndio tunayemfahamu maisha yake alivyo kule mjini. Ana maisha mazuri, kazi nzuri, mambo mazuri, Lakini siku utakapowaona wazazi wake huwezi kuamini kwamba hawa ndio wazazi wa yule mtu ambaye mimi ninamfahamu. Lakini yuko vizuri na marafiki zake. Rafiki zake akija kuomba hata msaada wa pesa kiasi chochote kile anatoa, kwa sababu anajua ima atakomaza urafiki na anaweza kuipata wakati wote. Lakini kwa mzazi wake, na wazazi wetu Mwenyezi Mungu awazidishie walivyo, huwa hawapendi kuwabebesha watoto wao mizigo mizito. Na ukiona mzazi amefikia anasema ana shida, basi ujue ana shida kweli. Sasa hali halisi tupo hivyo leo hii ni kwamba wazazi wetu wanaishi maisha duni sana kule vijijini, lakini sisi huku mjini hali zetu hazifanani kabisa na vile walivyo wazazi wetu kule vijijini. Jambo jingine tukilitazama katika uhalisia wake, namna gani tupo leo hii, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba itakapofikia watu wakapenda sana na kufadhilisha sana miziki, hili nalo ni kiashiria. Sasa tutazame uhalisia, ndugu zangu katika imani, leo hii namna inavyopendwa miziki mpaka inakuwa sasa hata wale wasanii wenyewe wafanii wa muziki wanaingia katika makundi ya watu wenye pesa nyingi, watu mabilionea. Ukitazama kwa nini amekuwa bilionea, kwa maana yake ile kazi yake anayoifanya inalipa, wanunuaji wa kazi yake ni wengi. Ndio maana hata hao wasanii sasa na wenyewe wanaingia katika jumla ya watu wenye pesa nyingi katika jamii yetu. Na si kwamba kwa sababu tu ameimba, ni kwamba ile kazi yake inauzika sana. Kusema kazi yake inauzika, maana yake washabiki wake ni wengi. Wengi wetu tunapenda muziki sasa hivi. Kama si mimi au wewe, basi ni wale wanaonihusu mimi au wanaokuhusu wewe mtazamaji. Sasa mimi na wewe ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine tumejitahidi kulikwepa hili, lakini wale wanaotuhusu tumewafikishia ujumbe gani kuhusiana na swala zima la muziki? Tunaona vijana wetu, familia zetu, namna zilivyojikita katika muziki. Leo hii vijana, tena kwa bahati mbaya vijana wa Kiislamu, unaweza ukamsimamisha kijana wa Kiislamu umuulize hata majina matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni mtihani kukutajia. Muulize watoto wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi, wanaita kina nani? Itakuwa ni mtihani kweli kweli kukutajia. Ni vijana wachache sana wa Kiislamu ambaye anaweza kuwa anafahamu vitu kama hivyo. Lakini muulize majina ya wasanii, atakutajia. Ana orodha ndefu ya wasanii, anaishi wapi, ana mahusiano na nani, sio mke wake nani, mume wake nani, ana mahusiano na nani, kabla hapo alikuwa na nani, sasa hivi kuna nani. Vitu vyote viko kichwani mwa jamii yetu, watoto wetu wa Kiislamu. Ndio maana nasema imefikia sasa hata hao wasanii wa muziki wa leo hii wanaingia katika orodha ya watu ambao ni matajiri, mamilionea wa mabilionea, kwa sababu ya kazi zao zina soko. Kusema kazi zao zina soko, maana yake washabiki wao ni wengi. Maana yake washabiki wa muziki katika jamii yetu leo hii ni wengi. Ndio maana tunaona kwamba hata wasanii nao wamefikia hatua hiyo. Sasa hii ni kiashiria kibaya ambacho Mtume alisema ukiona mambo haya yanakithiri, basi subirini upepo mwekundu. Upepo mwekundu ni nini? Maradhi ya kuambukiza na ambao uambukizaji wake ni wa kasi kubwa.